Rachel na Cindy walienda kwa mganga on behalf of Otuoma.
Eh?
Yes.
Unataka kuniambia Otuoma's condition wasn't natural?
Otuoma alipelekwa kwa mganga.
Diana.
Ah, what?
Nimekwambia.
You want to say haikuwa normal?
Nimekwambia alipelekwa kwa mganga.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mm? Mm?
Nilikuwa nataka kukuambia kitu ujue. Let me tell you something, siri moja.
Yeah.
Unaona hao watu wote, wacha nikuambie, kuna vile wanafanyanga ndio wapate that kind of attention. Umenisikia?
Ukweli.
Yes, I've told you.
Yeah.
Cindy is from the dark world. She believes so much in dark spirits. Umesikia? And that is what she uses. Unaona?
Mm-hmm.
Umeelewa? Yeah. But nini? Cindy's fall will be so lethal, hamtaamini. Yani kuisha kwa Cindy itakuwa so bad that people will not even believe it.
The only thing that scares me with her is the way saa zingine anaangaliaga.
Because let me tell you, you can see it in her eyes. When you are na spiritual, if you have spiritual eyes, you can see the evil in her. You can see it. You can see it. You can see it very clearly. Unajua? Hakuna. She is using dark forces kupeleka watu pale kumwatch. Wacha niwaambie. Yeah. Mchawi ni mimi. Mi naye ni mchawi because mimi I can call on my ancestor spirits and they do what they need to do. Nimekwambia, and that is the reason why waliamua kuzima ile kelele. Kelele yenye ilikuwa kati ya Rachel na Cindy ilizimwa kwa sababu Rachel na Cindy walienda kwa mganga on behalf of Otuoma.
Eh?
Yes.
Unataka kuniambia Otuoma's condition wasn't natural?
Otuoma alipelekwa kwa mganga.
Diana.
Ah, what?
Nimekwambia.
You want to say haikuwa normal?
Nimekwambia alipelekwa kwa mganga.
Motive.
Nani na aha, anaitwaje? Cindy si aliombewa na akabatizwa na ule pasta wa Rwanda ama ni wa wapi?
Kuna message niliandika.
Na Pastor Ray.
Sasa.
She even changed her name.
Ati tuache Otuoma apumzike. Otuoma mwenye ako ready out nje ya grave anapumzika aje? Huyo already sahii anatembea. Ako hapa nje. Wewe unasema eti tutamwacha apumzike.
Ako nje wapi Tina ni Diana?
Otuoma ako nje sahii. Ako hapo Kariobangi sahii anatembea tu. Anasukumwa na wheelchair.
Yes.
Ngoja utaanza kuona watu wa Mbotela wakisema wamemuona. Ngoja utaona. Very soon. Nimewaambia hapa, ngojeni.
Lakini Diana, unajua we ni comedian. Do you know you're a comedian? Na ujuagi.
I told you, you'll see.
Yaga so calmly, very sensitive things in a very
Ngoja utaona watu wa Mbotela wakiridi. But let me ask you, You people, you don't know that the dead can be brought back, spirits zao zikuje. You guys don't have that in your culture?
No.
Hamna hizo vitu? Wacha nikuulize JB, hebu uulize mama yako akupigie tu story. Umpigie siku moja alafu ni urudi utaniambia.
Eti jaba.
Haya. Hamjui eti si unaona listen,
Ngoja niwashe,
unaweza wacha ni mute huyu ati story za jaba za mkundu wako.
Mm?
hebu niwashe stima, I'm scared.
Listen, you can raise, you can awaken. Hata hapa America kuna mediums, unasikia? Mediums wenye wanaongea na watu wenye walikufa. You can, oh yes, hujajuanga hiyo kitu, unafikiria ati ni kitu ya Waafrika peke yake?
Ai. Mm-mm. Yeah, that is like hata kwa Waafrika mi sijui kama mtu mwenye amekufa anaweza ongea. Wahindi ndio wanakuwaga na hizo nini weird hizo za kunini maiti. Wahindi unajua wanakuwaga na contact na maiti, like they don't fear maiti hivyo. Iko watu wanasema iko
Yes, iko. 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 Wewe kama unataka kwenda birthday, enda peke yako birthday. Umesikia? Unakuja kufanya nini hapa?
ati Ukambani wa
Unaweza, wacha nikuambie, unaweza mtu mwenye ita mtu mwenye amekufa akuje mpaka akae kwa nyumba na mtu mwenye unataka afike kwake.
wewe guy.
Oh yes.
Niambia nani ataonekana akipiga maraundi Mbotela.
Oh yeah. Atafika. Siku 7 zikiisha. Hamjaisikia hizi vitu ziko mpaka kwa hiyo Biblia yenu yenye mnasoma? Hamjajua? Haya, mi unajua niko very shocked at you guys. Hamjui hizi vitu. Hizo vitu ziko. I'm telling you.
Bible verse gani nisome sahi mkisikia?
Aya, hujui?
Skia. We Kadushli wewe. Verse gani nisome?
Hata mi niko na Bible hapa mahali niko hapa.
I have also my Bible here next to me.
Haya, ya.
Bible verse gani?
Kwani nyinyi watu mna sana.
Verse
Ati, wait, you guys don't know these things?
oh God.
Hamjui? What?
We?
Hamjui eti
Sema Samuel gani
yeah, in the book of Samuel.
Niambie First Samuel or Second Samuel or wapi?
Hamjawahi kusikia hizo vitu za watu kufufuliwa? Spirits zikikuwa zikifunguliwa ziende zikafanye nini?
Wakienda wapi? Mi najua tu only the miracles that Jesus used to do, like raising the dead. Hey, mtu anipe verse nisome.
mwenye atakupea ni dia hapo juu.
I am just wondering that yeni hamjui.
Mm-hmm. Kisi najua about night runners, lakini hiyo ya kuamsha mtu amekufa ati akatembee, hiyo sijui.
Ndio hiyo umeambiwa useme nini? Ephesians 2.
Ephesians 2 verse. Haya. Ephesians 2 verse.
Hata nini? First Samuel 28. Unajua King Saul.
Nilikuwa movie najua.
King Saul alikuwa First Samuel 28, Saul alienda kuongea na spirit of the dead.
Habari zenu. Sasa we Dani, unataka tulale na taa kama imewaka the whole night. Lakini nimeogopa mpaka nimewasha taa.
I'll read it.
Unaona, mpaka watu wa kitambo walikuwa wana nini?
Samuel 2.
Walikuwa wanaita watu wenye wamekufa mpaka God akaanza kuambia eti wasifanye hivyo. Watu walikuwa wanaongea na watu wenye wamekufa sana.
Akaanza kusema watu waache ku
Na mbona watu wakilia kama mtu amekufa huwa hafufuki?
Diana, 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 wewe tu mmoja ndio unasemanga there is no connection between the dead and the between the dead and the people living.
Hakuna connection between
Always unasemanga hakuna hiyo connection. When someone is dead, is dead. Please, that is your thing.
Sikiza, sikiza, sikiza. Sisi wote tuko na ancestry, umesikia? Hata nyinyi wenye mnajifanya hapa nyinyi wa Kristo, mnaombanga Yesu kwa nini na alishakufa? Mbona mnaombanga Yesu na alishakufa? Wacha tu have a conversation hapa sahi. Si
Kufufuka. He rose again from the dead on the third day.
Yesu si alisulubishwa akakufa. Mna
Na akafufuka after 3 days.
chekesha.
And he ascended to heaven.
Chekesha. Chekesha does not stop the fact that he died. So which means his spirit is what you consult. Period. You are not consulting his body. Are you not consulting his spirit? Why do you think that yako different? Yeah, pia ni spirit. Yeah, pia ni spirit. If Jesus died and rose from the dead, and he rose back again as what? A spirit. That is what happened. And that's why you say God, the Son, and what and spirit. That's what you guys are doing. So, hiyo story yenu ati ya muombengi watu wenye walikufa, wacha nikwambie, you guys, all of you mko na ancestry. Nyinyi wote mko na ancestry pale mlitoka. Na hata watu wenu before Biblia ikuje walikuwa wanaombea nani? Walikuwa wana worship ancestors. Kama hujui. Sawa. Na hiyo ancestry connection bado iko mpaka wa leo. So msifikirie iliwahi potea ati because mko 2025. Sawa. So mwache kujifanya hapa. Najifanya hapa ati Yesu wenu ndio mpoa kwa sababu ati alifufuka. Koma. Watu wenye wako alive can always pray to their ancestors. Umesikia, you can always pray to your ancestors. Even Jesus is an ancestor.
Okay, but you always say there's no connection of dead and living. So,
Sikiza, I'm talking about ancestry. Wewe unajua uwezi ukanini kama for example wewe unatoka kwa ukoo yenu ya Wakisii, si ndio? Kama sijakufanyia kitu mbaya, huwezi ukasummon watu wenu wakuje kwangu.
Sorry, guys.
Huwezi ukaombea watu wenu wakuje kwangu because hakuna kitu nimekufanyia, hakuna connection. Umeelewa?
Okay, me.
Umeelewa? Yeah.
Mm-hmm.
Umeelewa?
Mm.
So vitu za spirituality zinakuanga na ukoo, ziko na ukoo, alafu inakuanga pia na ndio maana kuna machozi, unasikia?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah. Endeleeni kupiga mdomo hapo, kwani Yesu wenu pia alikuwa Nigerian movie? Unaongelea Nigerian movie. Si Yesu pia si alikufa akasulubishwa? Hiyo pia ni Nigerian movie.
Did you have a Bible?
Ati mnasema ati Nigerian movie. Kwani huyo Yesu pia alikuwa Nigerian movie?
Do you have a Bible?
Yes. Sweet one, yes, you can. What am I doing with it? For what? Nafanyia nini?
Hauna Biblia kwako?
Nafanyia?
As in Diana huamini kaa kuna Mungu ama?
Mimi si I have no problem na watu wenye wanaamini kuna Mungu, watu wenye
Ngoja kidogo, ngoja kidogo Diana. Nipe dakika moja, endelea.
eh?
Endelea kuongea, nipe dakika moja ni nini niwekee D kitu hapa.
Glada ameshuka. Kulikuwa na hiyo nani anatema kusema hiyo First Samuel 18 verse 10 to 18, 10 to 11, penye Samuel kwa hiyo Biblia yenu aliita masheta, the spirit of the dead ikakuja. Na msijifanye hamuamini uchawi. Kama uchawi hakuna, mbona mko na Yesu? Umeelewa?
Uchawi naye iko. Hiyo ni kitu tukubaliane tu, uchawi iko.
Yeah, kama haiko, unasikia? Hamngekuwa mnafanya nini? Mnaomba Yesu na kusema riswa. Umeelewana? So kama God an exist, then the evil spirits pia ziko. So mwache kujifanya hapa ati God wenu pekee ndio yuko. Ndio mwenye ana exist. Nitaimba gospel because gospel ni mawimbo. I can sing them anytime I want. Kwani nahitaji permission yenu?
D, there you go.
Ah.
Mute.
Sasa unataka nisikie nini hiyo?
Then after that song imeisha.
Over.
Mtu andike hiyo ni favorite song ya nani hapo kwa comment zenu.
Usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyo kutendea, usisahau kumshukuru,
Whose favorite song is that?
usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyo kutendea, usisahau kumshukuru, usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyo kutendea, usisahau kumshukuru. Basi hapo moyo wako wewe usiinuke ukamsahau Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, aliyekutoa katika nyumba ya utumwa. Basi hapo moyo wako wewe usiinuke ukamsahau Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, aliyekutoa katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile.
Koma. Okay, now D, that is one of your favorite songs because of the songs zenye mi upenda niliria, yani most of you've made me love kuna song kama mbili tatu umenifanya nikapenda and they are my favorite.
Hizo ni wimbo za
This is one of them. Kuna ile ingine ya ile yenye ulidedicatea Otoyo, ile nyingine na ya nani za Mbonyi anaitwa, nimesahau. Ni wewe ndio umefanya nikazipenda, especially this one. Huyu ni nani unasema mtu asisahau kumshukuru na unasema you don't believe in God?
miungu wangu, my ancestors, my people, the gods of my ancestors. Those are the people I thank. So don't get it twisted. Yeah.
I leo mi nimekunywa dawa D.
Yeah, we kunywa tu dawa. Wewe ulianza kunywa dawa jana. Mi naelewa.
Niliweza kunywa dawa jana aje?
Ulianza kunywa dawa jana.
So huyu si mwenyekelelea unamaanisha hawa ni ancestors.
Ngoja nikwambie, unajua, unaona hii conversation ya religion ni conversation yenye iko very hard for a lot of people because Watu wengi wako completely brainwashed na issue ya Mungu na Yesu. Na tukirudi tu nyuma ukweli, sisi kama Waafrika hatukukuwa na Yesu, hata manyanya zetu hawakukuwa na Yesu, hawakuwa na budi Yesu, hakukuwa na Biblia Afrika. Biblia imeletwa na wazungu.
Missionary.
Yes, na missionaries. So unaona ni vile tu wengi wenu hamtakangi kukubali hiyo ukweli. So hiyo ni conversation yenye huwezi ukahave na watu wenye wameamini ya kwamba Mungu wa watu weupe ni Mungu wao.
Ati Mungu ni wa watu weupe koma.
Yes, ni watu weupe ndio walicreate huyo Mungu. Huyo si Mungu wa watu weusi, ni Mungu wao because walitumia religion ili wakuje wakacolonize watu weusi. Sawa. Na hata ukiangalia manyumba za watu ni Yesu picha yake si ni mweupe. Umewahi picha ya Yesu yenye watu wanatumianga si ni mweupe? Unaona?
Ati
So tukianza tu kuangalia facts kwa hii kitu, tukiangalia vizuri utaona the reason why nakuongelesha hivyo. Haimaanishi ya kwamba ni nimekosea heshima huyo Mungu unamjua. Nakwambia tu ukweli ya historia ya Ukristo ilianza na watu weupe. Sawa, umeelewa? Candid C, uko na bahati bado uko hapa. Uko na ujinga wewe, uko na upuzi, uko na bahati bado uko hapa. Nimekuacha hapa uendelee na upuzi wako. Ati who do you think alinicreate? Si mamangu alitombwa na babangu na nikacreatiwa. Ulifikiria ulikuwa created aje? Mamako kama hakutomba babako ungekuwa
Ewo.
mamako alitombwa na babako
Ewe.
ukakuwa kwa tumbo ya mamako. Unafikiria eti kuna mtu alitoka heaven akakuingiza kwa tumbo? Ama msomangi
Kidara. Hey, yeah.
ati anasema ati nani alicreate? Na ulikuwa created aje? Ulizaliwa ama ulitoka kwa mti? Ama ulijipata tu umeanguka pap mahali kutoka heaven?
Nao forefathers walitoka wapi?
Kutoka heaven. Eh? We. Hizi stori za religion na stori za evolution na creation, hizi ni stories zenye zinapatianga watu wanasikianga very uncomfortable, but ni ukweli tu ndio mtakange kusikia. Ama uliamka ukapata nini? Ukapata ndugu yako kwa kiti alizaliwa. Si uliona mamako akiwa ameshika mimba akazaa miezi 9. Brother zako na sister zao uliwapata kwa kiti?
Na forefathers walitoka wapi dei?
Forefathers walitoka wapi aje? Si walizaliwa hata hao pia. Na hata mkumbuki kuna time yenye hata mkisoma hiyo Biblia yenu yenyewe vile iko. Unajua walichange to the story of nini? The creation story na evolution. Umesikia? And ukiangalia evolution vizuri, mwili zetu zimechange from kutoka kukua monkey na nini ni kama chimpanzee like tuka evolve.
Ah, mi sikuwa monkey.
Huko ndio roots zako zimetoka my friend, kwa monkeys.
Kwa hivyo Lady Jacqueline ndiye amenini anatuwakilisha vizuri.
JB.
Ehe, yeye sasa kuna roots bado, yeye alikoma kuevolve complete.
Lakini si tumeambiwa sisi wote ni watoto wa Adamu na Adamu aliumbwa na Mungu akiwa binadamu. How come tukarudi tukakuwa machipanzi?
Si kwa sababu hiyo story ni gushi.
Eh, aolia.
Hiyo story ni ugushi. Wacha tu nikwambie, ukitaka kujua story gushi za Biblia zingine, hebu angalia story ya Noah and the Ark. Ati Noah aliingiza wanyama wawili, ati
Unajua kuna heaven juu.
I believe
aliingiza wanyama Inda, ati aliingiza wanyama wawili kwa wawili, akaingiza simba ikakaa na kondoo kwa
Lakini siku lazima kuna chanzo pahali tulitoka, na hiyo chanzo ni Adam. Adam ndo baba yetu sisi wote.
Chanzo ni evolution, my friend, evolution. That is how even the world came to exist. Evolution.
Umesikia? The evolution story makes more sense than any other thing. Wachana na story ya Chris, creativity hiyo ya Biblia, hiyo it makes sense hata.
We, mambo za religion ni ngumu kuongea.
Mkikuyu ndio
Huwa mnaogopa hizi topics because hizi topics mna feel ni kama mna offend watu wengine, lakini yeah,
nakosea Mungu.
Ziko sensitive.
but unajua ni poa kama watu people are supposed to be able to have difficult conversations, especially about religion. You should be. Unaona?
The only thing mimi na istaki ni kuabudu Mungu to a point ni kama una lose yourself. Kama ude mwenye alikuwa girlfriend wa Baba Mona, she's not doing okay mentally.
Ah, si ndio nimekuambia hiyo ni brainwashing.
Si kuabudu guys, that is too much.
Hiyo ni yani ile brainwashing ya ujinga ya upumbavu. Sasa eti ameweka hapo eti
Amesoma nini Bible zaidi ikaingia
ile sasa ndio
akiwa sawa guys. Do you know Nancy mpaka t-shirt zenye anaandika siku hizi zinakuwa branded vitu za God. Like who cares?
ile, achana na yeye. Huyo amepotea. Huyo ashapotea kabisa.
Mpaka manguo ameziassociate na Bible guys.
Unajua hizo vitu zofanyikanga kama uko exposed, alafu hakukuwa na experience na wanaume wengi, alafu uko na ushamba na ushamba.
Before waki, alikuwa before. Unaweza kuangalia clip zake vile alikuwa ana twerk na uangalie saa hii vile yani ameabudu mpaka hizi mishipa zikatokea juu ya kuomba.
Si anataka kuonekana good woman jameni.
Mungu, leta miujiza baba yangu.
Na imagine atakufa tu, atakufa tu hivyo bila kujienjoy kwa maisha.
Tena mimi sitaki ajue Mungu.
Atakufa tu na hiyo Biblia kwa kichwa.
Namhurumianga. Me I don't hate Nancy.
Unamhurumia kwa nini? Why hate her? Mjinga anaitiwa aje? Hmm?
Ni Diana leo unaokota.
Haya maneno ni ngumu.
Ukiamua kuwa mpumbavu unahetiwa kwa nini?
Ah, mi siwezi hate Nancy. There is nothing to hate about that girl, but ana overdo bana.
Ngoja umpate hapo saa ile mchana ameshikana na mabibilia hapo na mavases na watu wake, hata live zake ni hard to sit. Watu wanapiga nduru, wamama wako na mashida, hata ukisikia vile wanalia.
Unajua anakuwaga na kitu kama ile ya kuongea nini in tongues. Na yeye mpaka kwanza kuna siku alikuwa anaomba akisema juzi tu, tenda miujiza kwa hii kanisa langu Baba, tenda miujiza kwa hili kanisa langu. Nikaangalia kanisa nikauliza, kwani alianzishaga online church?
Kwani wako na kanisa?
Watu wenye wanaendanga huko, mshaisikia kita nini live yake kanisa?
Nimekwambia ni ujinga, unasikia? Na hiyo ujinga itazidi tu mpaka ile siku yeye mwenyewe atakufa mwenyewe, because at the end of the day when you don't na uka accept situation yako utazimia na usink in the nonsense. That is what religion does. Kwani mnafikiria watu walikufa Shakahola kwa nini? Watu walikufa Shakahola kwa nini?
Unajua Diana,
Sijui ya ujinga.
na chose the Bible instead of seeing a psychiatrist. Unajua she went through the most, a lot. Losing boyfriend, mtoto mwenye alikuwa analea kama alikuwa na relate naye kama wake, my sister in law, the whole family.
But that one
You will be traumatized. Instead of taking care of her mental, akakimbia kwa church, kwa Mungu.
ndio nakwambia vile hiyo religion yenu inakuanga toxic.
Same God who allowed whatever the deaths to happen, you know? Like you can balance. Me, I feel like this life is about balancing. And kwenda kwa Biblia hapo ndiye alijisahau. Ukimwangalia tu vizuri unaona na mamake alikufa, unaona mamake alikufa and she was very strong, hata hakulia. Hata hakulia. Imagine Biblia unaokoka mpaka inakuzuilia usilie. Juu tulimwona akilia kwa matanga ya Baba Mona, lakini kwa mamake hakulia. Juu ashaingia kwa hii Christianity iko kwa kichwa yake kabisa. Too much of something is that by depression pushes her so hard. Unaona, I'm talking about her mental health. Yes. She chose the Bible instead of therapy. And that, to me, it makes me feel like she's not okay mentally. She still needs. Nancy mnaonanga akiwa sawa guys. Nisikuwe ni mimi namuona vingine. Juu mimi namkumbuka akiwa na chali yake.
Kwani walikuwa wamedate for how long?
Sijui lakini we ni kama alikuwa unajua pia ni kama alikuwa amempenda kweli. Plus the way he died. Yeah, she needs therapy, grief counseling.
Huyu hataenda therapy. Huyu ameshakuwa lost in religion. Hawezi enda therapy, amepotea kwa hiyo ujinga. So wacha abebe Biblia kwa kichwa. She's a young woman who should move on with her life. Aanze kutombana na wanaume wengine, a move on.
Ameomba mpaka akakauka, anakaa mzee juu ya maombi.
She looks 20 times older than she should look.
Akishi alikuwaga mrembo, kiuno.
Huyu amepotea. Si ndio nakwambia hizi stori zenu za Kristo Yesu nazichukia. Watu wanapotea huko kama wapumbavu. Hebu ona what happened to Shakahola. Shakahola ilifanyika kwa nini? Si ni ujinga tu. Eh? Ati mtu anaenda kwa church, anaenda anapatiana kila kitu yake. Ati because amekuwa na kwa Owuor. Si nilikuwa na macousins walikuwa wameacha mpaka kuvaa maskati na malongi juu wanaenda kwa Owuor. Wanavaa magunia, wanaoshea Owuor barabara na Omo. Imagine mtu hata nyumba yake haoshangi na Omo, lakini anaenda kuosha barabara yenye Owuor anaenda kuendesha na gari. Mko wajinga huko ati ni maombi. We, wacheni niiname na matako yangu niombee ancestors.
Each time na Google wanakuwa
At least wananijibingi.
na ujue each time Google anakuwa na maombi aina yoyote, mfuasi wa nani wa Owuor ndio kujaga kuomba. Unajuaga hivyo?
Ati?
Ni mtu wa Owuor anakujaga kuomba anytime Google wako na maombi aina yoyote.
Ukweli?
I swear to the living God. Yule mama uomba ni wa Owuor. Mshaifungua nini nini yake profile yake mkaangalia tangu kitambo before the fall of the nini of Pastor Lundi alikuwaga akiomba. Sasa hivi venye amerudi anakujaga kuomba ni wa Owuor.
Yeye ndiye anakujanga kuomba. Yeah.
Kwanza hiyo siku yenye aliombanga ndio nani Olundi akasema anataka kufungua kanisa watu wampiage 10%. Ndio nikaangalia alikuwa shapima masusu wake akajua wameiva hawa wameiva hawa.
Acha ni Do you know Pastor Lundi alikuwa anafika mahali angefungua kanisa. Kama haingekuwa matusi yake, angefungua kanisa vizuri sana. Siwadanganyi, because alikuwa na followers wenye wako brainwashed completely. Waliamini ya kwamba she's good, she's a chosen one. Amkumbuki hizo majina walikuwa wanatumia? Chosen one, the one full of grace.
Hapo shamanda msalaba.
Mumesahau hizo vitu? Ati I'm the chosen one, I have God's grace. Guys, maneno.
Kanisa naye anaweza nini, anaweza irudisha tena.
Ati amchokange kuwa negative. Wachawi watakosa kuwa negative aje? That is our content, negativity.
Hadi pale kwa bloggers Kemi umepitia ukaona zile comment
Wapi?
hadi ya wamama kwa bloggers.
Oh, nimeona, niliona.
Ati
Nilicheka hizo kwa kwanza ile ya Githaiga nilicheka nikaisha. Like you guys, you are taking things. Yani we can't even hata hii ya nani ya Kawera wako pale wanaadvise, unajua alienda akarepost advice yako akapost kwa page yake, comment anamwambia be careful with watu wajichunge na wamama napenda venye mnatulebo.
tulisema nini?
Yani we can't even joke kwa hii mtandao. But your comments especially mali mnatuchamba mi zinanibamba.
Si kwa sababu watu hawapendi ukweli JB. Watu hawapendi ukweli, hiyo ndio tatizo.
Nani anachambana? Oh, niliona.
Nasema wanatubamba mahali wanatuchamba wainanibamba.
Niliona, niliona, niliona ile clip. Niliona clip ingine hapo. Mpenzi wa chot, nani alikukosea huku? Guy.
He must be going through the most aki a lot. Guys, acheni niwaambie, ukiona mtu ako bitter 24/7 fighting with the people hajui, something is not okay. And especially someone who can't even get the guts ya kukaa kwa
Like mi huangalia comments zake mpaka niko zile za "Isn't that serious girl or whatever."
It's too much.
Mwache aandike mpaka mgundu yake ipasuke. Shida ni nini?
Hao ndio wale utasikia wameamka wakaenda kwa nini?
No, but it's not even funny.
Wameamka wakaenda kwa train station. I swear to God. Such people. Imagine kuna mmoja unichukia nasikia anakuwaga na hiyo S thoughts. Mpaka nashindwa, naogopa kuja kuongea story yake hapa. Na hanijui, lakini kila time nikitusiwa ako hapo. We
Atajinyonga siku moja kwa sababu yako. Aseme ni wewe umefanya akajinyonga.
sasa shida akijua ndio nakwambia nikiamua kumuexpose hiyo tu hiyo ya kusikia ameishi kwa nini akifanyiwa therapies hiyo juu ya hiyo ya S thoughts. Na huyo ni mtu amekuwa akininini mpaka nikakuja kuuliza huyu ananiuliza nini, ndio nikakuja kuletewa chai yake. Mwanamke ako 46 years old. Nyinyi hebu if you're very sharp, whenever natusiwa, hebu oneni ni mama mgani anapandanga hapo juu. That is the person I'm talking about. Kama uko very sharp, anyway anatusiwa, angalia ni nani upandapo juu. Huyo destination yake ni train station. Wakati niliambiwa everything started making sense. 'Cause mi simjui. Nishaambiwa she's 40. Niko mpaka na majina yake yote venye anaitwa.
Ni mama mwingine hapo anatafutanga attention na hiyo age yake.
Eh? Hebu nimuone. Na nani ni mchokozi, lakini I hope nani Diana hatamuongelesha.
Anataka attention, akimwongelea atakuwa amempea kitu anataka.
Shambi pia anataka attention vibaya sana.
Nani ako na game jamani? Anaeko nimeona.
Anaiweka na game ni birthday.
Ah, birthday, sorry, yeah.
Zawadi ako na watu 9,000 tu.
Wapi uko Facebook? Yeah, ameforce nini inaitwa?
Get it, forget about it. For those people who don't know how narcissistic people behave, watch Diana Rose closely. You will know better. Narcissists will hit you and ask with a soft, calm voice why you are shouting. Akona 5 comments.
Eh, kuna mtu alimwambia ukweli hapo, I think
Sasa ni tambo huyu sidhani hata Dia anamjua. Kama akode same.
anamjua. Anamjua but hawezi muaddress. Anamjua juu kuna time pia aliatakingi Nyako. Ni mama ako na wivu anajulikana huko kwenyu.
Ndio nasema
Mau mwingine hapo so bitter.
Akothee, kuna time walipelekana na Akothee.
Eh, Akothee alimnyima limelight, alimuignore like shit. Mimi napenda Akothee juu ya hiyo by the way.
Aliendanga kwake.
Alikuwa anaposta Akothee kila siku asubuhi, Akothee alimuignore. Aki si inauma. Alafu mpaka siku moja nikamkomentia, how does it feel kuongea mtu kila siku na kuignore? Inaweza kuwa inauma. Alimuignore. Alikuwa anatafuta sana attention na yeye.
Nimeona content hapa ni D by the way.
Eh, sasa ameingilia D, namuona. Alitoka kwa Akothee, alimnyima limelight, akamuignore. Sasa amekuja hapo. Anatafutanga attention. Hey.
I don't think D can address her. Alright, nimemuona.
Hi Eliza.
Ivy.
Jamani watu wana hey. Eliza.
Okay, so nani Nasu naye ndiye huyu alienda akaposti sijui nini. Hey. Hmm? Hey, Magda amenona. Huyu bibi ya Karangu.
Ana date na ule mzungu kweli? Gosh. Lakini amechelewa kuangusha ile nini kutoka kwa kichwa, eh? Kilemba. Eh. Nimeona akimchum. Sasa buyu umetoa wapi? Guy. But anakaa kushtuka ama?
Bibi sasa
Sana. Mambo.
I think nilichange profile picture, watu wanaona ni kama mimi ni sodo.
Hapana, si jina ni wewe tu.
So walikuwa wamenizoea ni kama mimi ni Mkamba.
Hmm?
Ni kama walikuwa wamenizoea mimi ni Mkamba. Leo mtu ameniangusha huko akaniambia peleka huyo mwenda wazimu huko.
Umeangushwa wapi?
Niliangushwa kwa beauty. Na vile silali tukiwa hii timu yetu ya BP.
Kwa nini? Kwani Beauty ana nini? Beauty ako na shida na watu.
Mimi sijui kama ako na shida na mimi.
AL video inamaanisha nini?
Mimi
Sasa na Ukamba umeingiaje na story ya Ukamba ama uko therapy? Umekuja therapy? Wewe unasikia Kenya anasema?
siko therapy niliangushwa ile yenye huyu ametokea nchi gani mpaka nikashangaa ni vile nimetoka Ukamba nimekuja huku kwingine ama.
Yani you believe so much in tribalism that ukiangushwa kwa live even if you are boring unafikiria ni juu wewe ni kabila ingine.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.